Mheshimiwa Makamu wa Rais, nyuma ya kila shamba linaloongeza uzalishaji, kila mfugaji anayepanua shughuli zake na kila mvuvi anayefikia soko, kuna uwekezaji unaobadili maisha ya mwananchi na kuimarisha uchumi wa taifa. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB inaendelea kuchochea mageuzi hayo kwa kuwekeza kimkakati katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hadi sasa TADB imefadhili uwekezaji wenye thamani ya shilingi trilioni 1.55 na kufikia Watanzania zaidi ya milioni 2.6. Hizi si fedha peke yake, ni mitaji iliyoingia mashambani, kwenye mifugo, uvuvi, biashara za kilimo na hatimaye kugeuka kwa uzalishaji, kipato, ajira na maisha bora kwa wananchi. Ili kuwawezesha wakulima wadogo waliokuwa na miradi mizuri lakini wakikosa kabisa dhamana ya kukopesheka, TADB imekuwa ikitoa dhamana ya mikopo ya hadi 70%. Kupitia mpango huu, benki imedhamini mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 692 kwa kushirikiana na taasisi 21 za kifedha, na wanufaika hapa zaidi ya 657,000 wamefikiwa. Kwa TADB, dhamana imekuwa daraja linalomtoa mkulima kutoka kutokopesheka na kumwingiza rasmi katika mfumo wa kifedha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutekeleza azima ya serikali ya awamu ya sita ya kuendeleza uchumi wa buluu na kuimarisha sekta ya uvuvi, TADB kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Vijana imetoa mikopo isiyo na riba yenye thamani ya shilingi bilioni 18.94. Ufadhili huo umewezesha uwekezaji wa vizimba 703 vya kufugia samaki na kuwanufaisha wananchi 2233 katika mikoa 8 inayozunguka Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Matokeo yake tayari yamekwisha kuonekana. Wanufaika hao wamevuna tani 612 za samaki aina ya sato zenye thamani ya shilingi bilioni 5.2. Haya si mavuno ya samaki pekee, ni chakula kwa wananchi, kipato kwa familia, biashara kwa vijana na hatua nyingine muhimu katika kujenga uchumi wa buluu wenye tija, ushindani na manufaa kwa Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ndiyo TADB, uwekezaji unaogeuza fedha kuwa uzalishaji, uzalishaji kuwa kipato na kipato kuwa maendeleo ya wananchi na uchumi wa taifa. TADB si benki inayofadhili kilimo pekee, ni mshirika wa mkulima, nguzo ya usalama wa chakula na daraja la kuelekea Tanzania yenye